Naitwa Deus Mmoja, mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Tumefika katika shule ya Itagano kwa ajili ya kutoa elimu ya namna ya kujikinga na ukatili dhidi ya watoto, na jukumu hili tunalifanya kufuatia maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo kilele chake huwa ni tarehe 16 ya Juni kila mwaka. Na maadhimisho haya ni kumbukizi ya watoto waliouawa kule Afrika Kusini mwaka 1976 wakiwa wakitetea haki zao za elimu na haki zingine za watoto. Na leo tumefika hapa kuwapa elimu watoto ambao kwa sasa ni wahanga wa masuala ya vitendo vya kiukatili, na wanaofanya ukatili huu ni watu wa karibu na watoto hawa, wakiwemo wazazi, walezi, ndugu, lakini pia baadhi ya maeneo wapo pia walimu ambao wanashiriki kuwafanyia ukatili. Kwa hiyo tulikuja kuwapa mbinu ya namna ya kujikinga na ukatili, ikiwemo kutoa taarifa pale ambapo wanafanyiwa vitendo vya ukatili, kutoa taarifa kwa viongozi mbalimbali, wazazi wao na walimu pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo imetuleta katika shule hii ya msingi Itagano pamoja na shule zingine za jiji la Mwanza, la jiji la Mbeya.
Naitwa Ayubu Simoni Masika, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Masenkwa inayopatikanika kata ya Masenkwa katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kipekee sana nichukue fursa hii kushukuru kwa ujio wa wageni kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kuongea na wanafunzi wetu ambao katika hali nzuri kabisa wamepokea elimu ambayo itaweza kuwasaidia namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili katika hatua zao za kujifunza katika elimu. Niseme tu kwamba haya ni maandalizi ya kuelekea tarehe 16 ambapo ndipo kilele cha mtoto wa Afrika. Wanafunzi wameweza kupata elimu juu ya haki zao na namna gani wanaweza wakazifuatilia, kwa maana kujua ni namna gani pale inapohitajika au imekosekana, ni nini kifanyike. Wamejifunza nini maana ya ukatili, wamejifunza mbinu mbalimbali za kuweza kupambana na ukatili, ikiwepo kujua aina za ukatili, ikiwa ni pamoja na ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kihisia, kijinsia, na wameweza kupata mbinu au silaha za kupambana na ukatili, ikiwa ni sambamba na kujua namna gani ya kupambana nazo, ikiwa ni pamoja na kuripoti pale inapotokea, kuepuka mazingira ambayo yanaweza kawaingiza kwenye ukatili, kutotembea peke yao nyakati za usiku na mambo mengi kweli kweli. Mimi kama mwalimu mkuu wa shule nimefurahi kwa elimu hiyo walioipata, maana itaweza kuwasaidia katika kuweza kufikia malengo yao ya kitaaluma.
Naitwa Mwalimu Mesco Obeti Kiduko, ndio mwalimu mkuu wa shule ya msingi Itagano. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kwa kuwatuma wadau kuja katika shule hii, shule ya msingi Itagano, kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ni kweli ukatili wa kijinsia upo katika jamii zetu ambao pengine kwa namna moja au nyingine umeweza kufichika, hauwezi ukatolewa kwa watu hadharani. Kwa mfano kama mtoto ameweza kufanyiwa ukatili na mzazi au ndugu wa jirani, inaweza kuwa ni shida. Lakini nashukuru kwa sababu wadau hawa wameweza kuja kutoa silaha ya namna gani mtoto huyu anaweza kujitetea kwa kutoa taarifa mahali gani. Maana anasema kama ameweza kufanyiwa na mzazi, basi mtoto aweze kwenda kutoa taarifa kwa walimu au aweze kutoa taarifa kwa afisa elimu nani, kwa mwenyekiti wa mtaa Au kwa mtendaji wa kata au mtaa. Hii kweli inasaidia kwa sababu itafika mahali anaona kwamba watetezi wake katika serikali wapo ni wengi. Kwa hiyo kwa utetezi huo unamfanya kwamba mtoto aone kwamba yupo sehemu salama. Lakini pia na kusema kwamba kama kuna mgeni anaweza kaja nyumbani asiweze kulala naye usiku mmoja au miwili usiku kadiri ya anavyoona, ni kweli kwamba anaweza akafanyia ukatili wa kijinsia, na hii elimu hii inatolewa pia na walimu. Lakini tunashukuru sana, tunaishukuru serikali, tunapongeza sana. Mara tunaomba tuweze kupata hii elimu mara kwa mara, angalau hata kwa miezi mitatu tukawa tunatembelea mara moja moja, inaweza kuwaamsha watoto kuona kweli ukatili upo ndani ya nchi. Asante sana.
Naitwa Monica Mena Stanson. Leo tumejifunza kuhusu njia za kujilinda na ukatili wa kijinsia. Mmoja, kutoa taarifa kwa uongozi wa mitaa, kutoa kwa serikali, kwa walimu na kwa wazazi. Mbili, tumejifunza usitembee peke yako kwa sehemu ya vichaka. Tatu, tumejifunza usizurure usiku peke yako kama klabuni, disco na kwingine. Nashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Christian Laurent Vijana Ndambila. Leo tunawashukuru kwa kuja na pia mmetuwezesha sisi kuanza, tumejifunza maana ya ukatili, pia tumejifunza namna ya kujikinga na tumejifunza pia haki za mtoto. Tumejifunza kuwa haki za mtoto ni kama kulindwa, kutunzwa na pia kutimiziwa haki yake ya elimu. Hata wazazi pia tunawaomba wawage wanatununulia vifaa vya shule